A lot of organizations that do.
And we go to health matters. The Ministry of Health, Kwale County, has been urged to intervene to prevent an outbreak of cholera disease in the Kitebeje village due to the disposal of poultry feed by a poultry farmer in the area. Residents said that the situation has affected them for the last 2 years, while their plea remains unaddressed. They said that the issue has affected their daily lives and denied them peace of mind due to the strong odor, flies, and the fear of diseases caused by pollution. They are now calling on the government to intervene urgently to find a permanent solution. However, public health officers and the businessmen involved in disposing the waste have assured residents that actions to address the problem have been taken and that the situation will be resolved quickly.
Ukamtafuna. Sasa si twaumia kabisa. Mimi mwenyewe pia tumbo lilijaa tele tele gesi, nkaharisha siku 3 kwa ajili ya harufu.
Maana katika vijiji vyetu kuna watoto, kuna wazee ambao wako na miaka mingi, ambapo wazee kama wale wakipata hali ya harufu wanapata afya mbaya.
Ombi letu twaomba serikali iingilie, kama nkutafutwa madawa atafute madawa apoteze harufu, hatuna shida. Ama nkuondoa mbolea atafute mahali apeleke mbolea, si kwa
Tuko kwa process bado ya kuendeleza na tunajitahidi sana sana ili tuweze ku manage hiyo waste hapo nje na community pia ikae vizuri kwa amani.
Tuliwaserve kitu inaitwa statutory notice. Statutory notice inamaanisha kwamba wasipotimiza yale mambo kuondoa hii harufu na chanzo cha kusababisha inzi, inamaanisha kwamba watachukuliwa hatua ya kisheria. Kwa hivyo wamepewa siku 28 kuhakikisha kwamba wametimiza masuala fulani na fulani.
All right, and with that, we take another break here on KTN News Desk. But the business news is going to come up soon, and my friend Kelly Boss is here. Kelly, how are things looking? Budget?